Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to another episode ya Bonga na Sultan. Leo nimefuatanisha ma episodes and today nimepatana na msee fulani hapa. The guy is doing an amazing job. He is a student and also is a content creator. So like tunataka to discuss about how can someone ana balance aje content creation na anakukua mwanafunzi and he's going to tell us more about kitu anafanya. So welcome bro. Ni aje?
Fit.
Uko aje?
Kochoje kabisa.
Yeah, so labda unaweza tuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Emmanuel Gitari ama content creation name Toon Master.
Toon Master. First of all, mbona ukaamua kujiita Toon Master?
Toon Master. Toon Master nilijiita juu nilikuwa ayo nakuwa very creative. Kaa ni kuchora katuni inafurahisha, nikichora katuni inafurahisha. Nikaanza kuitwa cartoon. Sana mimi nikaona nijiite Toon Master.
Yeah. Au ukituambia ulianza kuchora alafu ukaanza kuitwa cartoon, that is ilianza wakati gani?
Nilianza the year 2018 nikiwa class 8.
2018 ulikuwa class 8? 2018 mimi nilikuwa wapi? I don't remember. Sijui nilikuwa wapi. Sijui kama ndo nilikuwa class 8. I don't know, but that's not part of this. So unasema hiyo jina ilianza kama uko class 8.
Class 8.
Ukaanza kuitwa unachora katuni inatokea vitu watu wanakuita cartoon, so ukajiita Toon Master.
Eh, nikajiita Toon Master.
Ulianzaje hiyo talent ya kuchora ilianza aje? Like ni kitu iko kwa blood ama ni kitu ulikuwa tu na passion nayo?
Talent ya kuchora ilianza nikiwa class 1. Eh, nilikuwa nachora but nilikuwa nachora the real thing. Ni by time my father ni artist, so ananionyesha kuchora hivyo.
So ukaanzia pale.
Kaanzia hapo.
Then now mimi nimekujua kama content creator. Nimekuwa nikiona clips zako mingi sana pale TikTok. Unajua una trend humu sana trend pale TikTok. Ukisearch Toon Master ako na amazing job pale. So like sasa ikakuaje ukatoka from drawing alafu ukakuja sasa like huwa unafanya hizi maskits za acting vitu kama hizo. Hiyo transition ilikuwa aje?
Acting nilianza nikiwa form 2. Hapo nilikuwa nafanya parody, lakini ni parody ya kufurahisha, comedy. Parody but it is a comedy. Hapo ndo niliona niko na hiyo ka skill naweza furahisha hivyo, kaona wae wacha ni act hivyo.
Ushaifanya parody tuseme ngapi so far?
Parody nimefanya 15.
15 parody.
Yes, although hakuna yenye nimerekodi, nimerekodi moja tu.
Moja tu.
Yeah.
Ah, msee tuchangamshe na hiyo moja. Mtu ulifanya ya nani kwanza?
Nilifanya Harmonize.
Ama ya wimbo gani? Ya Harmonize.
Harmonize yenye nilirekodi ni ya Never Give Up.
Never Give Up.
Yeah.
Kiparody.
Yeah, kiparody.
Tuonyeshe kidogo.
Ah, acha nimwimbie kidogo.
Yeah.
Let me tell you my story. Nimezaliwa Mwea Kirinyaga, kwenye mchele sifichi. Hapo mjini nilisomea, ndoto zilikuwa kusoma mbali, mara ghafla kwa muziki zikahamia. Ijapo ni going, changamoto iko siku nitatoboa. Studio kila siku minaenda, fanya mazoezi, mistari naandika, najikaza kisabuni na jalali na muomba tena nina imani. Mwalimu ngoma fulani moyo nilitunga, kapendwa na wengi, imambo ikasikika, kajipa imani, iko siku nitashinda, maana Mola ndo mpaji.
Eh, hiyo ni fiti bro, wagwan wagwan.
Hey.
Hiyo ni noma sana. So niwe mwenyewe uliandika hizo like ukachange hizo lyrics zote?
Eh, nikachange lyrics, hata kunayo yenye nilikuwa nafanya saa hii. Nilikuwa nataka kurepresent but nikakuwa nimechelewa kiasi.
Oh, hey, that's an amazing work. So like kuna parody ukaanza na acting. So unasema hiyo ilianza pale form 2.
Eh, form 2 ndo nilianza parody. Lakini acting nimeanza nikiwa form 4 hapo.
Form 4 so unaanza acting kama unatoka bro. Eh?
Eh,
Inafaa ufanye CS na unaanza acting ndio una launch talent.
Hapo ndo ni kwanza nilikuwa na focus na masomo hivyo. Na ndo maana sikuwa na act sana.
Okay.
Yeah.
And then pia naweza kuuliza ukianza hizi story na acting whatever, wazazi walichukulia aje? Ndio wazazi wapendi mchezo. Unaona acting like huyu mtu hii ameanza mchezo.
Oh. Hapana, hawaonangi kama mchezo, wanaona hiyo ni talent yangu na wanafurahia pia, huwa nawaactia hivi, wanafurahia kiasi.
Ushai perform somewhere ukaenda ukaperform tuseme ngoma ama hizi maskits?
Oh, sijai perform.
Bado huja perform kwa somewhere?
Eh, kitu yenye nimeperform tu ni parody pekee.
Like hiyo parody ndo nauliza ushai perform. Ilikuwa uliperform wapi na ilikuwa aje na ilikuwa event gani?
Hiyo niliperform nikiwa pale high school.
Although haikuwa kitu ati ni ya kulipwa, hiyo ni ya kufurahisha tu wazee.
But wase walibambika.
Walibambika hapo nikaona hii ni talent.
Hii ni kitu. Yeah. So ni kitu gani ukumotivate uwezi give up, uachane na vitu za kudraw na nini, ufocus tu uachane nazo, like mbona huja give up?
Oh, mi huwa si give up juu ya brother yangu, niko na brother yangu huwa ananipea motisha kila saa. Ananiambia, "Hey bro, hiyo acting hiyo kwanza nikiact." Kaniambia, "Hey, hiyo imenichekesha ile mbaya." Ananiambia continue.
Yeah.
Ah, na mimi nakuwa na hiyo motisha, hiyo roho naona ni siwezi give up.
Acha usi give up. Ni challenge gani ushai face kwa this entertainment industry?
Entertainment industry challenge yenye mtu face kwanza mimi yenye huwa na face ni kukosa ka characters nikitaka kuact.
According to you, yeah.
Unaona? Saa kuna ka comment fulani huwa nataka kuact lakini imefail sana.
Juu hauna wale macast wenye utafanya nao, like pia by the way inakuanga challenge sana kupata wasee wenye mnaweza work nao.
Sina watu. Yeah.
Okay, hiyo iko sawa. And then pia nikuulize na benefits maybe some kitu unaweza sema umefaidika na hii nini gani?
Hii ya acting.
Ya acting and all sorts of art.
Ah, kuna watu huwa wanafurahia wananitumia kakitu.
Yep.
Ah, saa hapo naona sitainama.
Yeah, iko fiti, yeah.
Iko sawa, sitainama.
Yeah. Yeah. So and then pia ningependa nikuulize kile. Nilisema the reason why nilikujua wewe, nilikujua through skit zenye unafanya zile za TikTok.
Yeah.
Zile mnakimbizanaga like mnatumianga this environment, is it?
This environment.
Huko kwa gate. Ule watchman mna act na yeye ni the real watchman ama ni mtu amevaa nguo za watchman?
Huyo ni the real watchman, huwa tunaongea na yeye, namwambia mi nafanya content creation, namuonyesha zenye nimefanya, anafurahia mpaka ananiambia hey, hii iko fiti.
Yeah. Unajisikia aje like kuna video, the highest video yenye iko na views ngapi pale TikTok? I think
Highest video iko na over 3K viewers.
3K viewers. Unajisikiaje like unajua ni upcoming umegonga 3K, so rahisi. Watu wanagonganga 20, 30.
Sawa nasikia niko fiti, naona wacha niendelee hivyo, naona hiyo kitu inanipea motisha, naona hey, acha niendelee tu hivyo.
Mtu akiangalia skit zako kuna venye ziko in a unique way. Kuna kwanga na kukimbizana fulani, utakimbia umechukua kitu ama utakuja like uletee mtu shida, mbona ukaamua zikuwe hivyo?
Mi huwa naamua zikuwe hivyo ili nikuwe in a unique way, mimi niko unique na wengine hivyo.
Yeah. Like hutaki kufanya the kitu yenye watu wanafanya. By the way, that's a good idea na ziko fiti sana. So and then pia ningependa niulize like unaweza mtu anaweza unajua kuna ule atasikia interview akujui. Anataka kujua anaweza watch aje hizo vitu zako, unaweza peana your social media accounts ama platforms.
Oh. Mimi kunifollow pale TikTok ni Toonmaster1, YouTube najiita Toon Master na Facebook Toon Master, na niko na page inaitwa Toon Master Comedy. Yeah.
Yeah, so mtu labda anashangaa Toon Master, Toon Master, I think it is a T double O N and then Master, is it? So that's okay. Maybe kitu ungependa kuambia pia another content creator, unaweza mwambia aje? Anajaribu creation inakataa bana, vitu haziendi, unaweza muadvise aje?
Other content creators naweza advise wajipe moyo, najipea moyo, siku ipo siku
Yeah, vitu zitachipa.
Wajipe.
Alafu uko na target gani? Dream yako ni gani kwa hii content creation, na like unalenga nini?
Content creation
Like tuseme 10 years to come, what do you expect? Hata 10 years ni mingi, 5 years.
5 years nataka nikuwe maybe the trending one hivyo.
Kuna msee ukuinspire kwa content creation?
Kuna msee uniinspire Mr.
Nani?
Mbilimbili.
Mbili mbili.
Mbilimbili uniinspire.
Definitely nilijua utasema mbili mbili. Yeah, Mr. Mbili Mbili anafanya vitu fiti sana. So ni huyo msee na mwingine maybe.
Kuna Crazy Kennar, hawa Hilaria Saura, hawa wanakuwa fiti.
Yeah. Iko fiti. So kuna mbili mbili na tumbili. Unamaanisha mgani?
Oh, mi nasema Mr. Mbilimbili mwenyewe.
Ah, mbili mbili. Sio tumbili.
Mbilimbili, sio tumbili, Mr.
Ah, iko fiti.
Mbilimbili. Iko fiti.
So unaweza sema your last word tukimalizia show yetu. Unaweza ambia watu maybe wakufuatilia, wakusupport tukimalizia our show.
Mi naweza ambia subscribe to my YouTube channel at Toon Master. Ni follow pale TikTok at Toonmaster1. Instagram niko huko Toonmaster5 na Facebook Toon Master. Thank you.
Okay, so thanks sana bro kukuja kwa show yetu.
Yeah.
And here that marks the end of our show today. I have been your host Sultan Rabbit Kenya. Until next time tukutane tena. Inshallah.